Habari za saizi wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa, mada ambayo itaenda kutuonyesha moja kwa moja ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajitibu vidonda ya tumbo. Hii dawa sio ya kupuuzia, dawa ya uhakika, ya ukweli na utatengeneza mwenyewe utakapokuwa nyumbani. Kwanza kabisa, kabla tujaendelea, bonyeza kitufe cha subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele hapo ili uendelee kupata vitu vizuri na vipindi vinavyofuata. Kama unavyoona kwenye video yetu, vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Hapa nina aloe vera. Hii ni aloe vera kama unavyoiona, ambayo nimeikata hii hapa. Hii ni aloe vera na hii ni aloe vera yangu ambayo nimefanyaje, nimeisaga. Kwa hiyo itategemeana na wewe utaisaga kwa kufanyaje, kwa kutumia nini. Kwa mimi nimeisaga kwa kutumia blender yangu hii, lakini kama unaweza ukawa na blender kubwa ile ya kusagia umeme unaweza ukatumia hiyo hapo, lakini kama hauna, kwa wale wenzangu wengine unaweza ukatumia kinu kutwangia, unakatakata na kisu kisha unaweka kwenye kinu unatwanga. Sasa naenda kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia hii aloe vera kujitengenezea dawa na ukapona kabisa. Kwanza tuanze ni vitu gani ambavyo vinasababisha mpaka mtu anapata vidonda vya tumbo. Kwanza kabisa kwa watu wengi wanaofahamu ni kuwa na mawazo. Sasa haya mawazo, kila binadamu aliumbiwa mawazo, lakini inategemeana sasa ni mawazo unawaza kitu gani. Labda unakuta mtu labda inaweza kuwa ni mapenzi au inaweza ikawa ni maisha tu yanamchanganya hadi unakuta anakuwa anawaza kile kitu kimoja mara nyingi. Kwa hiyo ina maana yake kitu kimoja ambacho tunakiwaza kwa muda mrefu, hiyo ndio baadaye inakuja na kuletea matatizo hadi unapata ulcers, unapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukifanya, usiwe na mawazo mengi, na hata kama ukiwa na mawazo, tafuta kitu ambacho kitakufanya usiwe na mawazo, labda kuangalia TV, kuangalia movie, kucheza mpira, kusoma magazeti, ili kuweza kupotezea yale mawazo ambayo unakuwa unayapata, ambayo baadaye yanakuja na kuletea matatizo, na kukubaliana na hali ya maisha, kwa sababu mtu unapokubaliana na hali ya maisha yawe magumu, hata kama umeachwa au umekubaliana na ile hali ya kuachwa, haiwezi kukuletea matatizo wala huwezi ukaja ukafanyaje ukapata matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kitu ambacho unatakiwa kukifanya ndio hicho, uepukane na msongo wa mawazo. Pia unatakiwa kula chakula kwa muda mwafaka. Labda asubuhi unakunywaga chai saa 4. Hakikisha kila siku inapofika saa 4 unachukua chai yako unakunywa. Inapofika saa 8 au saa 7 ndio unakula chakula chako cha mchana, na usiku hivyo hivyo. Sio leo utakunywa chai asubuhi, utakula hadi usiku. Kesho utakunywa chai asubuhi, mchana, jioni. Kesho kutwa utakula hivi. Kwa hiyo inakusaidia wewe unakuja kupata matatizo ambao baadaye tiba zake ndo kama hivi, inatakiwa uzitengeneze. Sasa ni bora kinga kuliko tiba. Kwa hiyo utakapojua mwenyewe kwamba una mpangilio wako mzuri wa chakula, unakula vizuri, hauna msongo wa mawazo, huwezi ukapata ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hizo ndo sababu kuu mbili ambazo zinapelekea ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hapa sasa, kama nilivyokuonyesha, unaweza ukasaga nani yako hii hapa aloe vera yako ukaisaga, au pia ukafanyaje ukaitwanga kwa unaweza ukasaga kwa njia tofauti tofauti kulingana na kifaa ambacho unacho. Sasa unatumiaje hii aloe vera? Ukishasaga kama hivi, hauchemshi, haufanyi kitu chochote. Zaidi unachukua nini? Unachukua maji yako, unachukua nini? Unachukua maji yako ya moto, ya vuguvugu, ya vuguvugu kidogo ambayo ni ya kunywa. Kisha unachanganya kidogo kwenye nani, kwenye mchanganyiko wako. Kama huu, unachukua nusu kikombe unakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 hadi 5. Kwa hiyo unakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 hadi 5. Ni kutegemeana sasa na wewe umefikia hatua gani katika vidonda vyako. Hii itakusaidia na ni dawa ya uhakika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Endeleeni kufuatilia vipindi vyangu. Asante.